Hi guys, good evening and how are you ni? Najua mmeshinda poa. Leo kwa kweli sijaposti kwa sababu ya mambo mengi pale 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 kule, lakini tunashukuru Mungu. So leo nimeona video zote ambazo zimeendelea kwa online and mambo ya kushangaza sana sana tena sana, kwa sababu Chorea kweli ana uchungu mwingi sana. Chorea yani anaona mama yake ni wa maana zaidi kuliko wazazi wengine wa watu. Chorea anaona mama yake na baba ya Senior David wakiwa watu wawili tofauti. Mama yake ni wa maana zaidi. Saizi ameshika watu, yani ameshika Baba Gafue. Baba ako na 74 years. Amekamata nini, amekidnap baba ya Senior David, mtu ambaye nilisikia alikuwa kwa rehab. Yani amegeuza kila mtu amekuwa zombie kwa ile nini camp. Yani hakuna mtu anajielewa haswa kabisa kabisa kabisa. Chorea, why don't you leave? Yani uache hii kazi, uache kukidnap watu wa watu, uachane na hiyo kazi mbaya, kwa sababu wewe hautaki kulia kwa sababu ya mama yako, na unasema unafanya vile ile kazi ambayo unafanya kwa sababu ya mama yako aishi vizuri na aweze kunywa madawa. And yet kila mtu, hata mimi ama mwingine na mwingine na mwingine, kila mtu anafanya ile kazi anafanya kwa sababu ya familia yake, either babake ama mamake ama watoto wake. Juu watoto wote ama kila mtu ana maana kwa maana ya familia yake. Kila mtu ana maana yake. Hivyo hivyo hata mamako anakupenda hata ukiwa gaidi. Na hivyo hivyo Senior David anapenda baba yake hata kama alikuwa kwa rehab na umemchukua wakati tu ametolewa kwa rehab. Tena umemuongezea tena takataka zingine. Yani baba ya watu hata hajielewi, hajui mtoto wake tena. Baka ameuza shamba, hata hajielewi kama ameuza shamba. Like seriously. Saizi hata nikikuona in the realm of the spirit, you are already dead. You are already dead in the name of Jesus. Hauwezi ukawacha wengine wanalia na wewe ati hapo hivyo ufanye kazi ambayo unafanya mpaka ya kutoa vichwa za watu. Unafanya watu wanakuwa mazombi. Ndio yani muweze kukaa vizuri. Yani I mean like seriously, how do you do that? Why do you do that? What make you to do that? Hata kama ni hizo pesa. Mali umeonyezana kweli uko na nyingi Tanzania, wapi na wapi. Mahali mamako alitolewa, hiyo pia ni nyumba yako. Yani watoto wa watu umewafanya zombi wote. Mpaka Baba Gafue, mtu wa miaka 74 alikuwa anaenda na ile motirima. Alikuwa anaenda na ile inaitwa motirima ama ile vimbo. Ama sijui inaitwa mkwajo. Alikuwa anaenda na mkwajo sisi tukimjua. Mpaka unaona kweli ni mtu mzee. Leo hivi nimemuona hayatembei mpaka na mkwajo. Leo hii anatembea na miguu yake miwili. Juu ya madawa ambazo umempea zimemfanya yani akuwe na nguvu kama ya ndofu. Madawa unapea watu sinakaa ni kama sijui zinatoka wapi ama ni nini iko ndani ya hiyo dawa. Hata saa zingine najiuliza nani anayetengeneza hizo dawa na mnazitoa wapi? Mnazitumanishiwa kutoka wapi?
Hiyo ni kumaanisha serikali is rotten. Kama wewe mwenyewe unaweza fanya hiyo kazi yote unafanya, watu wakiwekwa jela wewe unawatoa. Yani one phone call watu wako wanatolewa jela. One phone call. Chorea, mbona usiokoke umrudie Mungu? Unataka kwenda kuokokea mbinguni? Alafu nimesikia Elvis karibu anitaje, na huyo mwingine kale kanasema Champe amekufa. I thank God. Chorea hana haja na mimi, alisema wachana nako. Wachana nako. Manake mimi sina ubaya na mtu. Ila sasa hivi mbona ufanye hivyo Chorea? Sasa hebu angalia, huyo ni mama yako. Unasikia uchungu kabisa. Ile umemteka nyara baba ya watu wa miaka 74, umeanza kumpea madawa za kulevya, madawa mbaya za kuharibu sistemu yake ya mwili. Naye huyo ni baba Senior David. Hawa ni watoto wa watu, nimeona mpaka wakiteka masamaki huko yani mpaka unashangaa. Kila mtu anakaa yani ako, yani mtu kila mtu anakaa sombi pale. Alafu askari mzima anaitwa nani, Njage. Yani umemharibu kabisa kabisa kabisa. Na kitu moja nashangaa, kwani wenye walikuwa wanafanya na Njage ama wenye walikuwa wameajiri Njage, kwani hata wao walihongwa? Kwani hawawezi wakaenda kushughulikia askari mwenzao, DCI mwenzao? Mbona wamemwachia hivyo? Na labda si wamemkosa kwa ofisi wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, sasa ni mwezi. Mbona wasiende kumtafuta at least waseme like we have to rescue our own. Huyu ni mtu wa serikali. Kama alikuwa wa serikali, huyu ni mtu ambaye ameandikishwa, ako na makaratasi huko kwa nini, kwa serikali. Kuna ma-OCS wengi, kuna bosi wake, kuna nini. Mbona wasiende hata wasaidiane na Senior David watoe Njage pale? Juu Njage anateseka, amekuwa chizi. Yaani kazi yake pale hivyo unamuona analala chini ya nini ya meza. Maneno hata hajui kuongea, maneno saizi imemuishia. Chorea please, please, chorea hawa watu jamani. Chorea, unasemaga we ni chorea, lakini chorea hawa watu. Uweze tu kuwatoa katika hiyo situation. Manake hao ni watoto wa watu. Hebu imagine mama zao, kama wewe vile unalilia mama yako. Nao ni watoto wa watu, mama zao wanalia nyumbani. Wanasema mtoto wetu alienda wapi? Mtu kama nani Elvis ni kijana alikuwa ameokoka sana, anamuomba Mungu, lakini uliteka akili zake, ukamteka nyala mwili wake wote mzima, mpaka yeye mwenyewe anaulizia hizo nini dawa, adungwe hizo dawa ndiye akuwe salama, ndiye aweze kukaa yani gedhaa. Mungu wetu na akumbuke wao watoto, akumbuke kila mtu. Akumbuke wote, kwa sababu it look bad, it look worse. Yani from good to worse, from worse to good, then it from nini, yani inaenda ikireverse, ikireverse, ikireverse. Inaenda ikireverse. Mwenyewe mpaka Chorea mwenyewe anajigamba, anasema kwamba yeye ako na meo mingi, amechanjiwa akachanjwa. Lakini Mungu na yeye ni nani? Mungu achanje watu wake, achanje Senior David na achanje nini kina Njage na huyo OCS ambaye wamesema sijui atateka familia yake, yani awachanje na damu yake. Cause we are all children of God. Na hakuna siku mwangaza itatembea pamoja na giza. Hiyo ndio kitu moja ninajua. Hakuna mwangaza, hakuna siku itatembea na giza. Lazima mwangaza utashinda nini giza, in Jesus name. Cholea please, chorea hawa wazazi, watoe kule. Wachana na waende wakaeji gracefully. Watoke waende wakakae na watoto wa watoto wao.
Lakini sasa umeweka msituni, wamekuwa kama nini, wanyama. Yani hata hawajijui tena. Yani hata maneno wanafanya, they don't know actually what they are doing. They are just totally blackout. Totally blackout. Ni Mungu tu awatoe pale. Kama kuna malaika wa Mungu anaweza ingia pale hivyo, awatoe huko. Juu ni huzuni sana. Nimeangalia hizo video mpaka nikasikia machozi. Usasikia mzazi wa mtu anasema anataka damu ya mtoto wake kasuku mzima, gorogoro mzima. Eh? He is not by his own. Yani amebadilishwa mpaka naona alisaa gaidi ni kama ange sijui angemtupia nani amkule. It is too much. Anyway, we just keep on praying. Me, I believe in prayer. And I believe in a powerful God that he is in heaven. I believe in that powerful God that changes things, that can do wonders, that can do something that no man can do. So let us trust in God. Na mimi najua kuna kitu Mungu atatenda kwa maisha ya hawa watu wote wametekwa nyara, akili, mawazo, mwili, yani mpaka macho yao hayaoni tena.